Nasikia tuko naye, iwe ni ya finance bill. Nimesemea huko Mathira na ni vizuri pia niwajulishe, sababu nimesikia watu wengi wakituambia muangushe finance bill, na tunaambia finance bill ndio inaleta hiyo milioni 50 ya KMTC. Finance bill ndio itatujengea affordable housing. Mnakumbuka mwaka uliopita finance bill ilikuwa na mambo ya housing. Tukaambiwa hii housing itafanya kila Mkenya pesa yake yote iishe. Sasa sijui kama yenyewe imeisha. Pia tuko na barabara nyingi. Kuna ya Kangundo kwenda Mwala ambaye Mheshimiwa Fabian amekuwa akifuatilia kila siku iingie kwa budget. Mambo ambayo inasitisha barabara kuwekwa zote zile tunataka ziingie kwa budget ni ukosefu wa fedha, na zile barabara mingi zingine zimekwama. Sasa juhudi ni tuweke, tujue mikakati gani tutaweka kukusanya ushuru, tuweze kukamilisha hizo barabara, tuweze kuweka hii ya Mwala kwenda Kangundo ikuwe na barabara ya lami, KMTC yetu ikamilike, mahospitali, mambo ya masoko yote iweze kufanyika. Kwa hivyo nataka niwaambie muwe na hakikisho letu kama wabunge, na nasema hivyo nikiwa kiongozi wa bunge la kitaifa, bunge ambayo itaangalia mambo ya mswada wa finance bill. Tutaangalia huo mswada. Tumewasikiza Wakenya kupitia njia ya kukusanya maoni ya Wakenya, public participation, which is a constitutional imperative, na tutarekebisha ule mswada kufuatia yale Wakenya wamesema. Wale viongozi ambao wanachochea waache uchochezi, hasa wale wako ndani ya serikali. Hauwezi kuwa wewe ni kiongozi uko na cheo kubwa kwa serikali na ufanye mambo ya uchochezi. Mchana unasema mimi namuunga rais mkono, usiku unarudi kuambia wabunge wengine usiku, endeni muangushe mswada wa finance bill. Na hiyo finance bill imebeba pesa ya maofisi zenyu, imebeba pesa ya hawa raia, ya matibabu, ya kujenga masoko, ya kubadili maisha yao hata kwa barabara. Wale hawana stima, Fabian atawaambia mwaka huu ako na milioni 50 ya kuweka stima, kuhakikisha wale watu hawajafikiwa na stima wamepata umeme ili wawe kama Wakenya wengine. Na 50 ni ile ya kuanzia. Tumeweka kwa budget ya mwaka huu every constituency 50 million shillings. Mnajua kuna constituency zingine kama kwangu Kikuyu stima iko almost 70-80%.